Naam bwana, moja ya habari ambazo zina trend sana hivi sasa katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu Agrey ambaye yeye alikuwa ni shoga. Agrey alikuwa anafahamika na idadi ya watu kubwa kwamba yeye ni shoga, na baadhi ya picha zake na matendo yake yalithibitisha hivyo kuwa yeye ni shoga. Lakini bwana, cha ajabu bwana, Agrey yule pale ambaye watu wanamuona kama shoga ama Agrey shoga ameweza kumrudia Mungu na ameokoka na amesema kwamba ameokoka na mdogo mdogo atarudi katika hali yake kubwa. Sasa cha ajabu bwana Agrey ameweza kuzungumza na wazazi, ametoa maneno makubwa na mazito kuhusu wazazi kwa watoto wao na jinsi ambavyo ushoga unawashambulia watoto. Ameeleza wazazi wafanye nini ili waweze kuwalinda watoto wao na ushoga. Tazama hapo video hiyo huku Agrey akieleza jinsi gani wazazi wafanye ili waweze kuokoa watoto wao kutoka na janga hili la ushoga. Ametaja sababu na njia mbalimbali ambazo zitapelekea watoto wadogo kuingia katika ushoga. Ameziorodhesha na kuwataka wazazi kuwa makini sana, kwa sababu ushoga unaanzia kwa watoto na unaanza nyumbani. Je, ni sababu gani ambazo Agrey amezizungumza ziko hapo? Utakwenda kumsikia Agrey akielezea swala hilo. Lakini Agrey pia anataka Watanzania wazidi kumwombea, azidi kuwa imara, azidi kurejea katika hali yake ya kawaida, ili naye hawe kama mwanaume imara kabisa, mwanaume aliyekamilika. Lakini moja kubwa zaidi amewasisitiza na kuwaomba sana wazazi wawe makini na swala hili la ushoga na kuwatunza watoto wao. Sikiliza huyo hapa Agrey.
Wazazi, shetani ni mkubwa sana na ana nguvu sana kwa watoto, na shetani anapenda kutumia watoto. Je, mtoto wako besti yake ni nani? Eh? Mtoto wako kwa nini anashindwa kulala mpaka amuone besti yake? Unaweza kumfuatilia mtoto wako kwa nini kuna mtu anampenda sana? Je, ni kwa nini? Je, mnashika iPad za watoto wenu mkaangalia wanacheza game gani? Tuwe tunafuatilia watoto, angalie mtoto anapenda katuni gani anaiangalia, na wewe uwe unaifuatilia. Siku hizi kuna katuni haziko vizuri, tuangalie katuni za watoto wetu. Mtoto unapompa simu anachezea, jaribu kumfuatilia mtoto kwa undani kwenye simu anaangalia nini. Kuna sehemu ambayo ukienda kuna story ambazo zinabaki ambayo unajua mtu aliangalia simu yako alichezea akaingia wapi na wapi. Tuangalie watoto wanajifunza nini katika simu zetu wakishika. Tunatakiwa tuwe makini sana na watoto. Mtoto anajifunza vitu kutokea nyumbani, atoki kwenda kujifunza nje. Lazima tujue mtoto akipenda kucheza anapenda kucheza game zipi. Je, mtoto wako ana kipaji gani? Angalia mtoto wako anacheza michezo gani. Ukishajua hivyo utajua jinsi ya kumjenga mtoto. Je, mtoto wako anaota ndoto gani? Ushawahi kumfuatilia mtoto wako akiwa anaamka anaota ndoto gani? Au akikuhadisia unapata muda wa kumsikiliza? Tusikilize ndoto za watoto wakiamka asubuhi. Nimeota kitu fulani. Je, angalia kile kitu kinajirudia rudia, na kama kinajirudia tafuta usaidizi, mtu akusaidie, kwa sababu
Na umeweza kumsikia Agrey akizungumza na wazazi. Hivyo wazazi wawe makini, wazazi tuwe makini kuwatunza watoto wetu, tuweze kuwachunguza wanafanya vitu gani na tuweze kuwafuatilia. Hayo ni maneno ambayo ameyatoa Agrey. Natumai umeweza kumsikia. Dondosha komenti yako niambie, wewe mzazi, je, ni kweli unafanya hivyo kwa mtoto wako? Unamwangalia mtoto wako kwa namna gani? Ama wazazi wafanyaje? Dondosha komenti yako hapo uweze kuwashauri wazazi, lakini pia uweze kushauri umma kiujumla kuhusu kupingana na swala hili la ushoga, lakini pia kuwatunza watoto katika njia iliyo sahihi kama alivyoweza kueleza ndugu yetu Agrey, ambapo anaonekana kwenye picha hapo ni mwanzo kabla hajaweza kumuona Mungu na amekiri ameokoka katika kanisa la Wasabato. Basi dondosha komenti yako hapo niambie wazazi wafanyeje, ama wazazi tufanyeje kuwalinda watoto.